Nitaiongea leo, nitaiongea Jumapili ijayo na Jumapili ijayo. 3 consecutive Sundays. I'll be talking on the topic that soon mnaenda kuiona. Good. I hope you have your pen. Usiandikenge kwa karatasi, karatasi itapepea. Karatasi itapotea. It's coming up. But right in the book of Hebrews, chapter 12, verse 1 and 2. And then the same Hebrews chapter 10, verse 19 to 25. Tukisoma, nitapenda uzingatie maneno mawili. Sijui mkalimani alitupa Biblia ya Kiswahili ama ameenda kufundisha watoto. Tukisoma mistari hii, nitapenda tuzingatie mambo mawili. Okay, there you are. Hey, Belize ama Belinda, Belize. Can you interpret for me today? Kiswahili hujui. And your brother, do you know some Swahili? Come, patie Biblia ya Kiswahili yule jamaa wa I thought you are coming. Wote ni Waingereza. Who is my interpreter today? Niona volunteer. Mary, wewe ulichoka tu kwenda kusoma Kiswahili shuleni. Hakuna Mswahili. Hebu nipate watu watatu, wawili wasimame kusomea mstari. Wapatie mic, iko wapi? Even interpretation is a ministry. Yaani unataka kipawa cha unabii na unakataa kipawa cha kuinterpret. Hey, interpretation ni kipawa kizuri sana. Lazima tujifunze, tuchangamkie. Sasa tutaenda mission huko nje na watu hawajui Kiingereza. Hata hakuna watu wanaotupatia mics hapa. Nani wa kwanza huyo aje hapa mbele asome Hebrews chapter 12 verse 1 and 2 from NIV. NIV, ni NIV. Is it NIV version? Haya, soma loudly verse 1 and 2, chapter 12.
Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witness, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and the perfecter of faith. For the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God.
Wonderful.
That is Hebrews chapter 12, verse 1 and 2.
Yes, yes, yes. Thank you. Let's appreciate her for reading Hebrews chapter 12. Another reader to come over with Hebrews chapter 10, verse 19 to 25. Nilisema tunazingatia maneno gani? Did I say that? Two words. Let us. Ya kwanza ni let. Ya pili ni us. Try to count the frequency of these words. Mary, rudia hapo. Rudia, mtu akiweka alama kwa Biblia yake, let us, let us. Let us. Tumia kipaza sauti. Nataka uone let us ina appear mara ngapi. Ukiwa na simu hutaweza kuunderline. Ukiwa na Biblia just underline on let us. Okay, once again, anza.
Hebrews chapter 12, verse 1 and 2. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witness, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out.
For us, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith. For the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God.
Umemalizia wapi mwisho? Hiyo Biblia ni kama yangu kweli?
Yes. And sat down at the
Verse 3 inasema nini?
Consider him who endured such opposition from sinners.
Okay. Sawa. Read. Let us inaappear mara ngapi? See two times. In my Bible it's three times. Look at the beginning of verse 2. Inasema nini? Oh, okay, let me read mine. Hebrews chapter 12, verse 1. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that easily entangles. And let us run with perseverance the race marked out for us. Hapo kuna let us ngapi? Mbili. Isn't it? Ya tatu, verse 2. Let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy set before him endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Zenu zina ngapi? Eh? Mbili, tatu. Mine has three. Mine has three. No problem. Nataka uone let us, let us, let us. Let's go by my Bible. It has three. Isn't it? Then look at the first word in verse 1, chapter 12. Inasema nini? The first word in verse 1 of chapter 12. Eh? Therefore. Kila Biblia na hiyo? Therefore. Kwa Kiswahili ni? Kwa hivyo. Walimu, ukianza sentensi na therefore unasema nini? Unamaanisha nini? Eh? It means you are building on something, isn't it? Kuna kitu kule nyuma umekisema na sasa unaambia watu kwa hivyo, isn't it? Therefore, therefore. Isn't it? So we have to fall back a little bit na tuelewe huyu mwandishi anasema nini, isn't it? Mwandishi anasema nini? Let's fall back first of all to chapter 10. Chapter 10 verse 19. Wapi msomi mwingine? Chapter 10 verse 19 inasema nini? Therefore, since we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus, by a new and living way opened for us through the curtain, that is his body. And since we have a great priest over the house of God, look at verse 22, let us draw near to God with a sincere heart in full assurance of faith, having our hearts sprinkled to cleanse us from a guilty conscience and having our bodies washed with pure water. Then look at verse 23. Let us hold unswervingly to the hope we profess, for he who promised is faithful. Verse 24, and let us consider how we may spur one another on toward love and good deeds. Verse 25, let us not give up meeting together, as some are in the habit of doing, but let us encourage one another, and all the more as you see the day approaching. Angalia mwandishi huyu jameni. He is not telling people you do it. Amejiweka ndani, isn't it? Yeye ni mmoja wetu. Na anasema jameni, tufanye, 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 isn't it? Let us, let us, let us kwa Kiswahili nini? Hebu soma tu hiyo nione maneno mawili hayo kwa Kiswahili.
Sura chapter 12. Basi na sisi pia, kwa kuwa
Very good. Nataka let us, let us. Hebu soma chapter 10 verse 22. Nione let us.
Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu kwa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo.
Okay, tosha. The point is, mwandishi ako sehemu ya watu ambao anawaongelesha, isn't it? Anatumia plural. Let us, isn't it? Nasi tufanye, nasi tufanye, isn't it? Nataka kuongea kuhusu finishing the race. Finish the race. Kwa Kiswahili ni nini? Tumalize nini? Tumalize mwendo, tumalize mbio. Tumalize mwendo. Tumalize nini? Mwendo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kuna uwezekano mkubwa kwa kuachia mwendo njiani. Isn't it? Kwa kuachia mwendo njiani. Haswa mwendo huu wa wokovu. Tulipookoka tulianza mwendo ama safari ya kwenda mbinguni, na tunaisafiri kwa hatua. Kwa mfano, mwaka huu tumekuwa katika safari hii. Kuna vile ulianza safari hii Januari na ukasonga February, March, April, May. Today we are in November. We are soon coming to December next week. Ikiwa hutamaliza mwendo, itakuwa hasara kubwa. Na mwandishi hakusema mambo haya bila sababu. Alifahamu sana Waibrania. Alifahamu hali zao zote. Alifahamu mambo yote ambayo yalikuwa yanawakumba kama wanadamu wa Kristo. He understood all their challenges. Na Roho wa Bwana akapatia mwandishi huyu neno hili kwa kanisa hilo, ama kwa watu hawa wanaitwa Waebrania, na anawatia moyo, anawaambia kwamba jameni, ni muhimu tumalize safari. Ni muhimu tufike kilele cha safari. Bwana asifiwe. Ni muhimu tufike kilele cha safari. Nina jamaa hapo kwa ubao. Nina jamaa hapo kwa ubao. Nina jamaa hapo kwa ubao. I hope anaonekana vizuri. I hope anaonekana vizuri, isn't it? Huyu jamaa ako wapi? Ako katika safari, isn't it? Anakimbia mbio. Mara nyingi when you begin a race, you begin with all the energy, isn't it? Nakumbuka tukianza kucheza mpira kule Kitengela, Brother Joseph alikuwa anacheche, anaweka. Yaani kwa kwanza una nguvu zote, isn't it? You play with all the energy as you begin. Lakini as you get close to 90 minutes, what happens? Nguvu zinapungua, isn't it? Nguvu zinapungua, Tendency ya kwenda polepole inaingia. Lakini mwandishi wa Waebrania anasema, jameni, tabia nzuri inafaa tumalize. Isn't it? Uzuri wa Mungu hasemi tuwe number one, anasema tumalize. Anasema tufanye nini? Tumalize. Jambo la muhimu ni kwamba tumalize. Kwa hivyo we need stamina. We need some people to cheer us. We need to overcome so many obstacles because we are running. Na unajua kilele chetu ni mbinguni. And because we are aiming at heaven, the devil comes in forcefully to oppose us. Ulipoanza safari hii mwaka huu, ulianza na malengo mazuri sana. Ulianza na tumaini kubwa ya kwamba Mungu, I'm going to make it, I'm going to do this. But along the way, you are meeting frustrations, you are meeting opposition. Na ndiyo sababu ya ujumbe wa leo ya kwamba jameni, we must look over all those oppositions, tumalize safari, tumalize mwaka huu vizuri. Ukiangalia graph hapa kwetu, when we are getting close to the end of the year, the attendance even goes down, isn't it? There is a lot of kujikokota, sluggishness. Why? Umetembea kwa muda tangu Januari, na labda malengo yako, baadhi ya malengo yako hayajatimia. Along the way umegongwa na kitu fulani na jambo fulani, magonjwa na mambo mengi. Mwandishi huyu anasema hayo yote yasifanye tukose kumaliza mwendo. Bwana asifiwe. Na nikitumia neno kumaliza mwendo, sisemi tunakufa kesho, no. Ule wakati ambao Yesu atarudi tena tuweze kuingia. Tuweze kufanya nini? Kuingia. So we see this man running, running, running. Na mwandishi huyu ni wa ajabu. Tumesoma sura ya 10 kuanzia mstari wa 19. Anaambia Waibrania nini? Persevere, isn't it? Don't give up. The word ambapo tumesoma ni kwamba don't give up. Let us hold unswervingly to the hope we profess, for he who promised is faithful. And let us consider how we may spur one another on toward love and good deeds. Let us not give up meeting together. Let us draw near to God with a sincere heart in full assurance of faith. Anachochea Waibrania, jameni, tusikwame, tuendelee. Kwa nini tuendelee? Yule tunayemwamini ni mwaminifu. Na neno kubwa sana hapa ni imani, ni imani. From verse 19 to 25 we come across faith, isn't it? Na ukiangalia in between chapter 10 verse 25 all the way to chapter 12, anaangazia neno imani. Look at chapter 11, he talks about faith. In chapter 11 verse 1 anasema, now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. This is what the ancients were commended for. By faith, you see, anatukumbusha habari ya watu wa Mungu walioishi kwa imani, kumaanisha kwamba our race inawezwa kupitia kwa imani. Ulipoandika malengo yako Januari, uliandika by faith, na ikiwa hayajatimia sasa, itatimika. So neno kubwa hapa ni nini? Imani. Kwa hivyo katika Sura ya 11 yote anaongea kuhusu imani na watu walioishi kwa imani. Anasema by faith Abraham, when called to go to a place he would later receive as his inheritance, he obeyed and went. By faith. Anasonga mbele akimtaja Musa. By faith Moses' parents hid him for 3 months after he was born, because they saw he was no ordinary child and they were not afraid of the king's edict. By faith. Anaendelea kutaja the faith of judges and prophets. Samsoni, Jephthah, Daudi, Samueli and manabii. Anasema kwamba who through faith conquered kingdoms and administered justice and gained what was promised by faith. Akimaliza hapo anakuja sura ya 12 na anazidi kuambia Waebrania, kwa hivyo therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witness, let us throw off everything that hinders. Let us move on. Look at what he does. So wapendwa, tumeitwa tumalize safari. God never called us to drop along the way. It doesn't matter what will come. Haijalishi hiyo. Twahitaji kuface all those issues by faith. By faith. Kwa hivyo katika sura ya 12 ambayo tunaiangazia anasema nini? Mwendo huu tunaupiga namna gani? Hii safari tunaendelea nayo namna gani? Anatupatia jambo katika sura hii, sura ya 12 mstari wa kwanza b. Jambo la kwanza la kutenda ni kwamba let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. You see, we have to throw off every burden. Anatumia mfano wa mkimbiaji. Tumewaona wakikimbia, wanavaa suruali fupi sana, hata ingewezekana wangekimbia uchi, because kwao a greatest hindrance is the opposing air. They are running against wind. Wangekuwa na uwezo wangekimbia uchi, lakini kwa sababu ya maadili wanakimbia nusu uchi. Why? Hataki kitu chochote ambacho kitamuongezea mzigo ili akose kukimbia vizuri. Mbio hizi zetu za kwenda mbinguni ziko hivyo. Usiruhusu mzigo wowote, usiruhusu kitu ambacho kinakuja kwako in the form of mzigo na kifanye ukose kumaliza safari. Sin and so many other burdens. Shughuli nyingi sana zinakunyima ushirika, zinakutenga na wenzako. Tunapata joto tukiwa pamoja, tunachocheana tukiwa pamoja. A neighbor will cheer you up, a neighbor will tell you move on, a neighbor will pat on your back, kwa mabega yako na kuambia utaweza, utaweza, lakini ukijitenga unajiua. Haijalishi malengo yako yametimia ama hayajatimia, unastahili kukaza mwendo. Tunastahili kukaza mwendo. Mwandishi anashauri Waebrania, hey, nyinyi Waebrania pamoja na mimi mwandishi, hebu tukaze mwendo, hebu mbio tuzipige, hebu tuendelee. Na Kwa kuacha jambo lolote ambalo linaweza kukurudisha nyuma, tabia yoyote ambayo inaweza kukurudisha nyuma. Usijibebeshe mzigo ambao utafanya ukose kusafiri safari hii kwa njia inayofaa. Anasema jambo la pili ni kwamba let us run with the perseverance the race marked out for us. Our race is so clear, there's no doubt, we know where we're going. Ni kama tu vile wanaokimbia mbio jameni, hakimbii tu hivi hivi, they always run along the track. And the track is marked so well, when you cross into another person, you are disqualified. Njia yetu ya wokovu, njia yetu ya kwenda mbinguni is so clear, it's well marked. Tunapata wapi the markings? They are right in the Bible. Tunapojifunza neno la Bwana, every time we get instructions. Na tunahitajika kufuata maagizo ambayo tumepewa. Na kuna maagizo ambayo tunasemanga they are core, they are primary. Ikiwa kuna Mkristo hayafanyi, anajimaliza. Instruction kama ya kuomba. Prayer to a Christian is a key virtue. How can you be a Christian and yet you don't pray? Unangojaje mtu mwingine akuombee jameni? Hivyo unajiua. Take your issues to God. After all, mwenyewe unaielewa zaidi. It's your issue, ni mzigo wako. Anayevaa kiatu ni yeye anayejua penye kina finya. Sasa mtu mwingine akikuombea tu hivi haelewi. Ni vema akusaidie kuomba, lakini the prayer person ni wewe unaye, wewe mwenyewe as an individual. And hatuombi kwa sababu tuna shida. No. A virtue of prayer is key. Because in prayer you are talking with God, your Father. Bwana asifiwe. You need to get God's instructions. Unataka kuambia pitia hapa, pitia hapa. We want to hear his voice. The voice comes to us when we pray. Kwa hivyo hatuhitaji kusukumana kwa jambo la maombi. It has to be part of us. Why? That is the only way you can hear the voice of God. Na ukisikia sauti ya Mungu hutakosea. Nikisikia sitakosea. Maana safari yetu iko so marked, so defined. Maombi, a key virtue. Another one is fellowship. Fellowship na ametaja hapa, tusiache kamwe kushirikiana pamoja, tusiache kwenda ushirika. Lakini shetani ameingilia pale, ametuambia we are busy, we are busy, we are busy to an extent that we cannot meet together for a fellowship. Hata tuliweka watu wa in charge na home fellowships, and they don't care also. They don't care also. We don't give responsibility for nothing. I cannot give you a responsibility na nianze kukufuata kukusukuma. No, I've done my part. Hey, it is good to meet every Friday for fellowship. How can we do it? Let's be in groups, and you are in charge of a group. So when you find yourself not adhering to that, don't say the pastor is bad. It's you who has failed to follow the instructions. A clear virtue. Tusiache kushirikiana pamoja kama vile wengine wanafanya. Tusiache jameni, maana ukikosa ushirika ni hatari. And you know, Satan is a liar. Tusipojua tunaangamia. How come You don't miss your chama chenu. Mna chama. Nobody misses a chama. Nobody. How come huwezi kosa mahali pa kazi wewe? Nobody. Jambo likiwa kwako huwezi kosa. Kwa nini tunakosa ushirika? Yet katika ushirika tunajengana kwa sababu tuko safarini, tuko mbioni, mbio ya kutupeleka mahali pazuri, mahali pazuri. You will never compare mahali pale na mansions ambazo tunazijenga hapa duniani. No way. No way. No way. We were saved to finish the race. Nataka ujue jambo hilo. Uliokoka ili umalize safari. Ukiokoka na uishie njiani ni kazi bure. Ni kazi bure wapendwa. We are meant to reach the destiny. Na uzuri ni kwamba hakuna number 1, hakuna number 2, jambo ni kwamba tufike. Kwa hivyo mwandishi anatushauri hapa ya kwamba jambo la kwanza tuelewe ya kwamba njia yetu si hivi hivi. It's marked, it's straight. You need to know what to do in order to reach or to walk along it. You have to pray. You have to go for fellowship. Hata kwa hizo hakuna pesa, maombi hakuna pesa, you just need to pray. For fellowship, you just go for a fellowship. Jambo la tatu anasema, let us fix our eyes on Jesus. Jameni, ukikimbia safari hii na macho unaangalia jirani, unaangalia fulani, unaangalia fulani, hutafika. Mbio zetu zinahitaji tumwangalie Yesu. Wakimbiaji wa kawaida wanaangalia the tape kule mwisho. I must hit the tape and I want to be the first one. Safari hii yako wewe unaangalia nani? Unaangalia nani? Ukiangalia mwanadamu mwenzako atakukwaza huyo na utaanguka. Utaanguka na yeye anaendelea. Mtu tunayehitaji kumwangalia ni Yesu, na mwandishi amesema vizuri sana, let us fix our eyes on Jesus. Kwa nini? He is the author and perfecter of our faith, who for the joy set before him endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. In fact, mwandishi wa Waebrania, kitabu hiki cha Waebrania kingeitwa kitabu cha imani. Anataja imani several times, na inakuwa sababu moja ya kumwangalia Yesu. Let us fix our eyes on Jesus. Why? He is the author and perfecter of our faith. Meaning, hatuwezi mbio hizi za kwenda mbinguni bila imani. Hatuwezi. Unaweza kosa pesa na vitu vingine, lakini usikose imani. Imani is key. Na ni nani chanzo cha imani? Ni Yesu. Ni nani anayeboresha imani yetu? Ni Yesu. Hivyo tunahitaji kumtazamia tunapokimbia. Hawa jamaa wakikimbia wanaangalia mwisho, the tape, kamba ile, akiguza hivi mambo kwisha. Na hapa duniani anapewa gold, na tumesema sisi mbio zetu si wote, ukifika umekuwa mshindi. Bwana asifiwe. So jambo la nne tunalipata penye tulianzia, sura ya 10 mstari wa 23. Let us hold unswervingly to the hope we profess. Hey, do you know that tuna tumaini la ajabu sisi?
Tunakiri tumaini la ajabu. Tumaini letu ni kwamba siku inakuja tutaonana na Yesu wetu. Yesu wetu ni mkuu, ni mshindi, anaweza. Hilo ndilo tumaini letu. Tumaini letu si mambo mengine haya. Mambo mengine yanafaa ndiyo, lakini tumaini kubwa ni la kwenda mbinguni. That is the hope that we profess. That's the hope that we profess. Na hatuna tashwishi. Why? Yesu wetu tunayemtazamia alishinda. Alikuwa kama sisi na akashinda. Anajidai akisema ya kwamba ameketi katika mkono wa kuume wa Baba yake mbinguni. He is watching over us. He is cheering us pamoja na wateule wengine. Wanasema jameni, tuendelee. Tusiangalie kwa vizingiti, tusiangalie kwa watu wengine, watatushusha mioyo, watafanya hatutaweza kufika. Na katika ushirika, mstari wa 24 mlango wa 10 nimesha already sema, let us consider how we may spur one another on toward love and good deeds. Ukiwa peke yako utakosa mtu wa kukuambia umetenda mema. Utakosa mtu wa kukuambia hongera, endelea. Nilianza nikimpongeza our singers, hey, endelea, hongera, mnafanya vizuri. Lakini ukiwa peke yako, ni nani atakayekupongeza? Hakuna atakayekupongeza, na utavunjika moyo. Hutajua unaenda wapi, hutajua unatoka wapi. Ushirika ni jambo la muhimu sana. Tunapongezana, tunatiana mioyo. Tunapofaulu tunafurahi pamoja. Tukishindwa again tunashindwa na tunatafuta sababu ni nini tumeshindwa, na tunatiana mioyo ili tupate kuendelea. Look at that lady anapomalizia mbio zake. What a joy, what a joy. Hata anasahau uchovu wote, isn't it? Can you imagine mtu amekimbia wanaitanga marathon, how many hours non-stop, na akigonga ile kamba uchovu wote unapotea. Everything turns into joy. Hataanza kusema vile aliumia, vile alikosana na nani. Everything turns out what? Joy. And that is exactly what happened to us. That is what it happens. We forget every struggle, machungu yote, changamoto zote tunasahau tunapofika kule. We must finish the race. Ambia mwenzako, you must finish the race.
Must finish the race.
Lazima tumalize the race. Otherwise, hungeokoka, hungeokoka. Our main business in salvation is to finish the race. Enter the kingdom of God. Finishing the race. Tuinamishe vichwa vyetu. Thank you, Lord. You joined this race voluntarily. Nobody pushed you. Nobody forced you into this. Ikiwa ulihubiriwa vibaya, wakikudanganya na vishawishi, you better know that this is purely on voluntary basis by faith. Tuliona umuhimu uliomo na tukakubali. Hatuna sababu yoyote ya kushindwa mwendo huu. Hebu tupate kuumaliza. Angalia mwaka huu vile umepiga mwendo. Hatujamaliza kamwe. Tukaze.
Nguvu mwaka unapoelekea kuisha. Labda umekata tamaa, unafikiri sijapata, sijapokea, sijafanya nini. Hebu tuangalie masuala ya kiroho. Kuna uwezekano ulitaka kujenga nyumba hujajenga, lakini nyumba yako ya kiroho iko namna gani? Maisha yako ya kiroho yako namna gani? Maana hayo ni ya muhimu sana. Jambo la dunia ulilolitaka huenda likakosa kutimia, na likikosa kutimia, una muda mwingine, una maisha ya kuendelea. You cannot give up, you cannot run away. Tumepiga safari hii namna gani? Reflect upon that, reflect upon that. Umepiga safari hii namna gani? Umekumbana na mambo matatizo gani? Na angalia vile Mungu amekupitisha, na tuzidi kumshukuru Mungu ili tuzidi kuendelea, maana hatujafika mwisho wa safari. Thank you, God. Let's pray that God will lead us. Let's commit ourselves unto God for the remaining stretch. Just a month and 1 week to go. Mwaka utakuwa umeisha, phase ya safari hii itakuwa imeisha, tunaingia phase nyingine, tunaendelea mbele. Tumekimbia namna gani mwendo huu? Are we on our way to finish successfully? Ama tunakwama kwa mabonde, tunakwama kwa mashimo? Given that up to now hatujakwama, may we pray for more power, more stamina, more energy. Tusilegeze kamba, tusilegeze kamba. Let us push on. Let us continue praying, continue fellowshipping, continue studying His word, ili tufike mwisho wa safari, na tutahesabu baraka nyingi tunapotembea safari kama hiyo. Asante Bwana wa majeshi, mwezi wa 11 unaisha. We are about to plunge into the Christmas season, kipindi ambacho kinatudai tena, kipindi ambacho kinahitaji tuwajibike, kinahitaji tuwajibike. Help us, O God, help us, O God. Hebu pate kujiombea. Shukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo amekutendea. Umevuka hatua nyingi, vizingiti vingi. We are just getting close to the end of the year. We want to do so successfully. Na tuanze another phase in January ya kukaza mwendo, tukiomba afya na uzima ili tuendelee na safari hii tukifanya kazi in the name of Jesus. Asante Bwana wa majeshi. Twajiombea hivi sasa that Lord, hatuna safari ya kugive up, hatuna nafasi ya kukata tamaa. Tunaomba utusaidie, e Bwana uishie. Holy Spirit, minister unto each one of us. Roho Mtakatifu tukumbushe, Roho Mtakatifu tunenee. Si kawaida tu uamke umeokoka. What an honor, what a privilege. Tusaidie e Mungu wetu. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. We have to reach the end. Umetushauri tuachane na kila vizingiti, kila mizigo ambayo haifai, mizigo ya dhambi. Umetushauri tukutazamie wewe, e Yesu Kristo. Imani yetu tuweke kwako. We move by faith. Thank you, God. Umetushauri tusihangaike, tuangalie huku na huku. We maintain our line. We persevere. We move on. Thank you, God. Asante Bwana. Nakupenda.
Nalibariki jina lako. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ulianza pamoja nasi Januari, licha ya kila pingamizi, we are moving on. Nakabidhi watoto wako mikononi mwako nikiwafunika na damu yako. That Lord, none is going to drop along the way. No matter the challenges, no matter the circumstances, these are your children. I pray for them that Lord, pamoja tutafika kileleni, tutakutumikia. We still trust you for the things that you promised us. Thank you, God. One day you will commend us for our faith. One day you will say you did well to persevere and now you have gotten it. And it will be total joy. Thank you. We love you, we bless you. For we pray this in Jesus' name. Amen.